Guys, welcome back to my channel. Siku ya leo tunaendelea na series. I think hii ndo video yetu ya mwisho kuhusu family planning. Kama hujaona nyingine kuhusu depo, kuhusu vidonge, kuhusu njia za natural za uzazi wa mpango na kuhusu implant au vipandikizi, utaangalia on my channel. So yeah, siku ya leo tutaongelea kitanzi IUCD, intrauterine devices au intrauterine copper devices. Hizi ni njia za uzazi wa mpango zinazotumika kuinsetiwa kwenye uterus ya mwanamke ili kumkinga asipate ujauzito. So kabla hatujaendelea kusema hizi ni nini, nani anaweza kutumia, nani hawezi, ninakuomba kama wewe ni mpya kwenye hii channel, please subscribe. Subscribe. Okay, thank you for your subscription. So kama wewe umemaliza kusubscribe na ni my subscriber tangu zamani, please like this video and comment down below kwamba uko na mimi. So tuende direct kwenye mada ya leo. Intrauterine devices. Intrauterine devices zipo za aina mbili, zipo hormonal IUCD au vitanzi vyenye hormone na vipo copper IUCD. Most common ambazo mimi nitaenda kuongelea leo ni ambayo nimeifanyia kazi, nimewatumia kwa watu ambao na experience nayo. So nitatumia copper IUD. So yeah, tutaongelea kuhusu copper IUD. Copper IUD ni nini? Copper IUD ni kifaa au ni kitanzi kilichokaa kwenye T-shape, kipo T-shaped ambacho huwa kinakuwa inserted kwenye uterus kupitia vagina. Kwa hiyo kupitia njia yako ya uzazi, uke wako, hichi kifaa kitaingizwa hadi kuingia kwenye mji wako wa mimba, kizazi, ili kukukinga na ujauzito hadi kwa muda wa miaka 10. 10, 10, 10. Hichi kitu kinakuwa kimekaa kama T, kinaweza kipo kama plastic, and then huku chini kwenye huu mkia wa T kinakuwa kimezungushiwa soft wire ambayo hii wire ndiyo copper, na kinawekwa kwenye njia yako ya uzazi hadi kitakapoingia kwenye kizazi, na kinakaa hadi kwa muda wa miaka 10. Hii ni moja ya kati ya njia ya muda mrefu wa uzazi wa mpango, na ndio njia ya muda mrefu zaidi kuliko njia nyingine zote za uzazi wa mpango. Nani anaweza kutumia hizi njia za uzazi wa mpango? Mtu yoyote kuanzia kwenye age ya childbearing age, nazungumzia miaka 15 hadi miaka 49, hata wale ambao wanaingia wapo premenopausal persons, wale wanawake ambao karibia wanaingia ukomo wao, wanaweza kutumia hii njia ya uzazi wa mpango. Kwa hiyo hii njia ni kwa all ages, especially kama unatumia copper IUD ni nzuri kama unaona uko na adolescent ambaye hajatulia au mtoto ambaye ni mdogo yuko sexual active. Kabla ya kumexpose wewe kwenye hormonal contraceptives, unaweza ukamleta kituo cha afya kama yeye yuko willing, kwa sababu ni inategemea yeye yuko willing fanya, usimforce mtu yoyote kuingia kwenye huduma yoyote ya afya ambayo yeye hajaafiki. Chochote kitakachotokea itakuwa issue kwako wewe uliyemforce. Kwa hiyo yeah, na kama ni nzuri sana kwa mtu ambaye hujawahi kupata mtoto, kuepusha zile riski zote ambazo zinakuja na hormonal contraceptives, unaweza uka choose copper IUD kwa sababu hazina hormone, haita mess na cycle yako, haita mess na hormone zako, haita leta hormone imbalance zozote, utabaki kama kawaida. Kwa hiyo copper IUD ni nzuri sana kwa age zote na kwa watu wote, especially adolescent au young adult ambao wapo kwenye teenage years. Ni nzuri sana kwao kwa sababu less side effects, unajua. Yeah. Kwa hiyo yeah, ni nzuri kwa watu wote kuanzia miaka 15 hadi 49. Okay. So tunakuja kwenye mechanism of action. Inafanyaje kazi ili kuzuia ujauzito? Kitu cha kwanza inapofanya kazi ni kwamba ina change surrounding ya, yani surrounding environment ya vagina. Inafanya vagina yako iwe na environment ambayo ni toxic kwa sperm. Sperm ikiexist pale haiwezi kuishi kwa muda mrefu, lazima itakufa. Kwa hiyo inatengeneza mazingira ambayo ikiwa ile copper iko released, copper ni kitu ambacho ni toxic kwa sperms. Kwa hiyo sperms hazitaweza kuishi kwa muda mrefu, wala haitakuwa nzuri kwa afya ya sperm. Kwa hiyo sperm haitaweza kusurvive. Hiyo ndio njia ya kwanza. Njia ya pili inabadilisha kama njia nyingine, inabadilisha Mazingira ya mji wa mimba na inabadilisha uzito wa mucus ambazo unakuwa unazipata muda wako ovulation. Mtu wa kawaida anapataga mucus nyepesi, lakini mtu ambaye una copper IUD mucus zinakuwa nzito zaidi. Badala ya kusaidia sperm kutravel kwenda kwenye yai, zinakuwa zina trap zaidi sperm kwa sababu zinakuwa ni nzito na sperm zinakuwa hazina nguvu za kutravel ndani ya ile mucus iliyo nzito kwenda juu. Na kitu kingine kinachofanya inabadilisha pattern nzima ya kutravel kwa sperm, kwa sababu ipo katikati ya uterus ile kitu, alafu bado ina release copper. Kwa hiyo ile cycle nzima au ile pattern nzima ya sperm jinsi inavyosafiri inachenjiwa na kwa sababu ya presence ya hii copper IUD kwenye uterus yako. Kwa hiyo ndio njia nne ambazo copper IUD inafanya kazi au kitanzi kinafanya kazi ndani ya mwili wa mwanamke, na kinafanya kazi hadi muda wa miaka 10. Tuongelee ni nani anaweza kutumia hizi copper IUD na nani hawezi kutumia. Mtu ambaye hawezi kutumia wa kwanza ni mtu ambaye ana fibroids, ana vivimbe ndani ya uterus. Mtu ambaye ana pelvic infection, mtu mwenye PID au mwenye STIs, kwa sababu huwezi kuwa inserted hizi kitu kwa sababu utasababisha ascending infection. Sijui unanielewa? Kwa sababu muda ule ambapo mtu anakuwa anakuwekea copper IUD au IUD yoyote kama ni hormonal IUD, lazima anapitisha kuanzia nje ya kizazi chako. Kwa hiyo anatoka na ile kifaa, ile copper IUD kutoka kwenye vagina hadi kwenye uterus. Utakapokuwa na infection yoyote kwenye hizo sehemu, kwenye vagina au kwenye pelvic, atapush ile infection kwenda kwenye uterus, na hapo ndio itakapokuwa infection ambayo itakuwa na complication na itakuwa infection ngumu zaidi kutreat, kwa sababu most of the time mtu hatajua kwamba source yake, yani mtu ataanza kukutibu, utaanza kupata vitu kama discharge na nini, ataanza kukutibu infection ya kawaida hadi kuja kufikia last stage kwamba iko known kwamba ni infection in uterus, itakuwa ni kazi ngumu. Ndio maana watu wengi huwa hawashauriwi au huwa hawawekewi kama una pelvic infection au STIs hadi utakapokuwa treated. Kitu kingine huwezi kuwekewa kama huwezi kutumia kitu kama una uterine abnormalities. Uterine yako ina abnormalities zozote, ina scars au kuna jinsi umeumbwa uterine yako haiko normal, hautaweza kutumia hii kitu. Mtu mwingine ambaye hawezi kutumia IUDs ni mtu ambaye ana sign au symptoms za ujauzito. Huwezi kuwekewa hii kitu kwa sababu pale unapowekwa ka cervix kataongezeka, katafunguka kidogo, kanaweza kukasababisha abortion au ile interruption wewe unapoweka IUD kwenye uterus, wakati kwenye uterus possibly kuna mtoto, inaweza ka cause abortion. Na kitu kingine, mtu yeyote mwenye uterine cancer hawezi kutumia hizi njia za uzazi wa mpango kama IUD, hawezi kutumia. So yeah, hayo ndio ilikuwa kuhusu nani hawezi kutumia hizi njia za uzazi wa mpango. Mtu anaweza kutumia ni mtu yeyote kuanzia miaka 14 hadi miaka 15 hadi miaka 49 kama hana hizi condition ambazo nimezitaja hapa. Okay, tuseme advantages au faida au benefits za kutumia IUD. Cha kwanza, fertility inarudi as soon as umechomoa IUD. Yaani umechomoa IUD leo, siku ya leo umetolewa kitanzi chako, siku si nyingi, hata leo leo kama una ovulate unapata kuconceive tena, kwa sababu hai mess up with fertility, kwa sababu haichezi na hormones zozote zile. Kwa hiyo ni rahisi sana wewe kupata ujauzito. Kitu kingine ni nzuri kwa afya ya mwili wa mwanamke kwa sababu hai mess up kwenye hormones zako, kwa hiyo hautakuwa na zile side effects za mood swings, depression, nywele kutoka au nini, sio rahisi kupata. Kitu kingine ni kwamba inafanya kazi immediately after insertion, yani umeweka leo leo, hauna haja ya kusubiri masaa 24, hauna haja ya kusubiri masaa 6, kwa sababu the way inawekwa ina interrupt na pattern ya swimming ya sperm. Kwa hiyo hii ni moja kati ya njia ya uzazi wa mpango ambao ni effective sana, unatumika siku unaanza kufanya kazi siku hiyo hiyo au immediately baada ya kuwekewa. Faida nyingine ni kwamba inaweza kuwa kutumika kama emergency contraception. Kama hauna P2 hizi emergency pills, unaweza ukatumia nini? Unaweza ukatumia Hii kitu. Kwa sababu gani? Let's say you may have unprotected sex today na today umeovulate, hiyo sex ilitokea usiku, ukienda kuweka saizi nini? Ukienda kuweka saizi IUD, tena copper IUD. Tulishasema hii inatengeneza toxic environment kwa sperms. So sperms zozote ambazo zitakuwa bado ziko alive, the moment copper inaingia kwenye mwili wako inaanza kuwa released, sperm zote hazitakuwa na nguvu au hazitakuwa na afya ya kufertilize egg. Kwa advantage nyingine au advantage ya kipekee ni hiyo kwamba copper IUD inaweza ikatumika kama emergency contraceptives. Isipoweza kufanya hivyo, ita change, kama haitaweza kublock sperm zisifike kule, ita change pattern ya sperm, hazitafikia egg kirahisi, au kama nilivyosema ita release copper ambayo ni toxin kwa sperm, au ita thicken mucus za I mean mucus ambazo zinasaidia sperm kuswim vizuri kufika kwenye nini, kwenye yai. Hizi sperm zikiwa trapped kwenye thick mucus hazitaweza kufanya hiyo process, kwa hiyo fertilization hazitatendeka. Na pia inafanya lining of the uterine wall. Kwa hiyo kama mazingira ya uterus yako hayatakuwa mazuri kwa ajili ya implantation au fertilization ya mtoto, haitatokea mimba. Kwa hiyo unaweza kutumia hii copper IUD as one of the emergency contraceptives method. Kwa hiyo hayo ndio nilikuwa nimekuandalia siku ya leo kuhusu copper IUD, copper IUD. So yeah, kama una chochote ambacho unaona nimekimiss au umeshawahi kwa experience au sikuwahi kukiongelea, niambie. Okay, nimekumbuka. Sijasema side effect. Side effect ya kwanza ni severe menstrual pain. Walai unaweza kupata severe menstrual pain ambazo hukuwahi kupata kabla hujaweka copper IUD. So yeah, just know ni copper IUD. Unaona na mhudumu wako wa afya atakushauri nini cha kufanya, dawa gani za kutumia. Pia utapata heavy bleeding, especially miezi 3 au 6 ya mwanzo. Utableed hadi ujiulize, hey, what is happening? Kwa hiyo ni normal, na kama unaona inakusumbua unaweza kwenda hospitali kuongea na mhudumu wako wa afya, atakusaidia jinsi gani ya kupunguza hiyo bleeding. Na kitu kingine inaweza ikasababisha ectopic pregnancy. Just in case sperm at least hata moja, kama nilishai kusema ni kwamba hakuna njia ya uzazi wa mpango ambayo inakulinda na ujauzito 100%. Kwa ile chance ndogo ambayo inakuwa imebaki, sperm ikapata nafasi ya kwenda kufanya fertilization na yai, just know hichi kidude kinakuwa kimekaa katikati ya uterus. Kwa hiyo there is no way mtoto anaweza kuwa implanted ndani ya uterus. Ndio maana kutoka kuna ectopic pregnancy, mtoto atakuja kujiattach sehemu nyingine ya uterus. Na kitu kingine ni perforation. Mtu akikuwekea vibaya unaweza kupata perforation. Perforation ni kupasuka au kutobolewa kwa mfuko wa kizazi. Akiweka vibaya vile zile forceps ambazo anatumia kushika au ile inaitwaje ile kwa Kiswahili inaitwaje? Ni kama kisirinji kinachotumika kupush ile kitu kuingia kwenye uterus yako, hasa kama ulikuwa una previous scar au kama ulikuwa umetoka kwenye condition yoyote ambayo imefanya walls of the uterus zikawa weak, unaweza kupata perforation kwamba ukatoboka na ukableed sana au ukapata complication nyingine kama infection inaweza ikatokea. Pia explosion, yani kutoka kwa hii kitu unaweza ukawekewa kama mtu hakukifiti pale ndani vizuri, kinaweza kikatoka muda wa period au muda wote ukisquat kinaweza kikatoka. Na complication nyingine ya mwisho ni infection. Tena kuwa aware sana na usafi wako muda ambao unakuwa unatumia copper IUD. Na sana kama copper IUD haijakatwa strings, let's say uliwekewa immediately baada ya kuzaa, wakakwambia uje baada ya wiki 6 kizazi kitakuwa kimerudi mahali pake, tutakata nini? Tutakata hizo kamba na hukurudi, lakini most of the time huwa haileti shida. Issue inakuja ni kwamba ukija kupata infection. Ukipata infection, my friend, utasuffer hiyo infection kwa sababu itakuwa recurrent, kwa sababu zile strings bado zinakuwa most of the time zina support bado growth ya bacteria. Kwa make sure kama strings hazikukatwa na umepata infection hata mara moja, after kutreat infection nenda kazikate hizo strings uwe safe. Ya ndo hayo. Lakini kitu kingine common ambacho watu wengi wanakiuliza, waga wanauliza, mtu akiingia hata isikia.
No, the moment unapokuwa wet, mwenzio atakapoingia humo ndani kwako hata sikia strings zinakuwaga wet na zinakuwaga soft, hakuna mtu atasikia kwamba anagusa strings. So yeah, that's all about IUD ambazo ni copper IUD. Sina jingine jipya. So I hope this is the last video of family planning. Oof. It's not easy kuongea family planning kila siku, sometimes you get bored, but yeah, I have to put out the message. Nahitaji kuambia watu, kila mtu ajue na nini, uwe na choice nzuri. So kumbuka, kabla hujafanya uchaguzi wowote wa njia za uzazi wa mpango, do your research, watch my videos. Kama unajua rafiki yako anataka kuanza uzazi wa mpango, muonyeshe my videos, share videos zangu na yeye. Na baada ya kufanya research zako, umeona video, umeona machapisho mengine, nenda hospitali, watakupima weight, watakupima blood pressure, watakutake history na watajua which family planning method is best for you kutokana na umri wako, idadi ya watoto ulioweza kuzaa, past medical history. Watakupa advice nzuri ambayo itakufaa wewe kwa ajili ya njia za uzazi wa mpango. So I'm so happy I'm done with family planning. Nianze kuwaza mengine. Thank you all. Mwah.